Yao Waislamu ni wale ambao wana kitu maalum cha kuwapa wale ambao ni maskini au kuwapa wale ambao wamenyimwa, hawana nafasi za kufanikiwa katika maisha. Haya ni mambo ambayo yanaangaliwa na macho ya Waislamu. Sasa fakana mithalan lilmurabbi alladhi yudriku ahwalahum. Nabii Muhammad hakuepukana na hali namna hii. Vile vile yeye alikuwa ni mfano mkubwa wa mlezi ambaye anaelewa hali za watu, anawajua makarimu, anawajua wale mutawassitin ambao kidogo kiasi kiasi, lakini anawajua pia mabakhili, anawajua wachoyo, anawajua watu balaa balaa, sina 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 sina, imekuwa ndiyo tabia yao. Sasa wama jabalatuhum alayhi bai'atuhum, na pia alikuwa anawajua watu na tabia zile ambazo zilikuwa zimesindikizwa au zimeingizwa na watu wao, kuigizana, kufukuzana kwa kutafuta mali, kunyongana na mambo kadhalika. Wama jabalatuhum alayhi bai'atuhum, na wale ambao mikao yao, watu wao, sehemu zao zimewalazimisha kuwa na tabia hizo. Wa tabi'atu hayatihim min alqasawa, waliokuwa na tabia ngumu, nyoyo ngumu, nyoyo za sira, nyoyo za kufika kuuana na namna hii. Sasa Nabii Muhammad aliweza kwenda nao namna gani watu hawa mpaka wakawa ni wapenzi wake? Naam, waruhu alfardiya, na ubinafsi. Kuna watu maisha yao wanaishi kwa uselfish. Yeye ndiye afaye kupata, yeye ndiye afaye kula, yeye ndiye afaye kuwa na kiatu kizuri, yeye ndio. Wakakosa watu wote, lakini apate yeye, kwake ni sawa. Nabii Muhammad alipambana na watu wa tabia za kinamna hii. Fakana yubayinu lahum khuluqahu, ikawa Mtume Muhammad alazimika kuwafahamisha watu tabia zake. Tabia za kheri zatakiwa zitoke, ziilimishwe watu. Tabia za kheri zatakiwa zitolewe sadaka, kuwafahamisha watu na kadhalika. Wayutmainuhum ala masalihihim, na vile vile Mtume akiwapa watu mifumo ya kutulia kupata maslaha yao pia. Hakwenda kuwapokonya, hakwenda kuambia lete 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 lete, hata muuzaji ndizi pia wewe atakalete, lakini alikwenda kuwapa moyo wa kwamba wakifanya hili watapata. Akatangaza Nabii Muhammad mathalan kwamba sadaka ya kutoa kumpa mtu haipunguzi katika mali yako kitu. Ukifanya hesabu ya kawaida, ikiwa mimi nina shilingi 100 ninatoa 20 ninampa mtu, zimebakia ngapi? Zimebakia 80, zimepungua. Lakini kheri yake inakuwa hivi: ikiwa utatoa kumpa aliyekosa, ikiwa utatoa kumpa fukara, manufaa yake yatakayokuja. Kuna falsafa nzito nzito hapa. Manufaa yake yatakayokuja baadaye itakuwa hakuna tabu kwa watu. Mathalan, kuna hadith muttafaqun alayhi, hadithi sahihi sana. Imepokewa hadithi hii na Imam Bukhari na kadhalika Imam Muslim na baadhi ya maimamu.
Bwana mmoja alisema, mimi nitatoa sadaka na mpango wa kutoa sadaka. Alikuwa na nafasi kidogo, akapanga kwamba ataka kutoa sadaka. Akaja akatoa sadaka yake. Akija akishtuka, aelezwa kwamba yule bwana ulimpa sadaka ni mwizi mkubwa. Wewe namna gani? Watu wanjaa msikitini, watu wa kheri, watu wa rahma, wenda chukua sadaka wampa mwizi bwana, wewe namna gani? Umetupa maboya kabisa. Tumfahamiana? Naam. Sadaka imepewa nani? Mwizi. Akasema Mwenyezi Mungu ametuongoza pa kutoa sadaka, ilikuwa nitulie niangalie nani anafaa, lakini basi imeenda, wacha mimi nitatoa nyingine. Akapanga sadaka yake, akamwona mwanamke mmoja hivi katika ambao kidogo wana shida na kuombaomba, akatoa sadaka akampa yule. Watu mjini wakaanza kelele, huyu bwana namna gani shekhe, anatoa sadaka anampa malaya? Sadaka utampaje malaya? Mtu mchafu, mtu hivi, mtu hivi. Akapata habari ya kwamba bwana, umepoteza pesa zako bure, kwa sababu umetoa hizi pesa umempa mtu hafai kabisa. Malaya utampaje? Utamsaidiaje mtu mchafu? Akasema Mwenyezi Mungu ametuongoza, lakini mimi ndiye mwenye makosa, sikuangalia panapofaa, lakini nitatoa nyingine. Akaenda akatengeza sadaka yake, akaleta, kuitoa kumpa, akampa mtu tajiri mkubwa sana, mtu alikuwa tajiri sana. Wewe unampa yule sadaka, yule ajifanya tu bwana, yule usimuone vile bwana, yule ni landlord, usimuone vile kuwa anazunguka zunguka. Kuna desturi ya watu fulani katika umma, Mungu amempa nafasi, Mungu amempa utajiri, Mungu amempa kila kitu, lakini aogopa kujionesha kwa watu kwamba yeye ana nafasi. Akavaa, hata kuvaa kwake kukawa fani fani, aweza kuvaa viatu kimoja blue kimoja red ilionekane. Ukimjia kwamba mimi mwenyewe bwana Khalid, kavaa nguo chafu chafu, akavaa nguo mbovu mbovu. Kufanya kote huko ni kuhifadhi mali yake, asije mtu kumkaribia kumuomba kitu. Ni wengi sana watu hawa katika society zetu. Sasa bwana akatoa sadaka akampa yule tajiri, watu wakaanza kupiga kelele mjini, huyu mvipi shekhe? Yule bwana multimillionaire, yule bwana mtu ana majumba, ni landlord yule mtaa fulani, ni landlord mtaa fulani, ni landlord mtaa fulani, wenda mpa sadaka yako bwana. Akamwambia, ya Rabbi, mbona mimi nina kisirani na mkono wangu hivi? Sadaka ya kwanza nimempa mwizi, nimesema nitatoa sadaka nyingine, nimekwenda kumpa malaya. Nimetoa sadaka nyingine, ninampa mtu ambaye hahitaji pesa. Tusikizana? Tumeelewa hii hadithi, hadithi ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule bwana akaoteshwa au akaletewa fikra, na Mwenyezi Mungu anayo namna ya kukuletea fikra kwa atakavyo subhanahu wa ta'ala. Akaambiwa zile sadaka zako ulizotoa zote zimekubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunakuja kuieleza hadithi ya kwamba Mtume asema sadaka yako unayotoa haipunguzi katika mali yako, iko siku utafaidika nayo. Sasa huyu amepata hasara kifikra yake.
Akaoteshwa, ikaja ndoto au akaja mtu wa kumwambia aliyetumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zile sadaka zako tatu ulizotoa zote zimekubaliwa na Mwenyezi Mungu. Hao akataka kujua vipi? Akaambiwa ile sadaka ya kwanza uliyotoa ukampa mwizi, yule amelazimika kuwa mwizi, hataki kuiba, lakini watu wamemsahau, amekuwa hana njia nyingine isipokuwa kutiatia watu ngeta. Ulipompa ile sadaka, alikwenda zake nyumbani, akaenda akalala, akapika chakula akala na watoto wake akalala. Yeye akahifadhika kupata kupigwa, na watu wa barabara ile wote waliokuwa wakiwaubia usiku walipita salama. Sijui kama impanda hii imeingia, tumeielewa. Wewe watoa sadaka kweli, kwa vipimo vyako wewe waona tu kwamba watu wakuudhi, wakusumbua, lakini kuna mtu anainua mkono kwa sababu watu hawamzingatii. Nabii Muhammad katika hadithi nyingine sahihi yasema, sio maskini yule anayeinua mkono, huyu akampa shilingi, huyu akampa tende, huyu akampa hivi. Huyu si mwenye dhiki, haiko hapo. Maskini aliye maskini katika society ni yule ambaye watu hawamzingatii tabu yake. Huyu kijana engepata kazi huyu, au huyu kijana tungemfundisha kazi, nenda kuwa saramala, ukirudi papa vifaa vyako, fungua kiwanja hapo. Yule akamletea kiti, yule akamletea kitanda, yule akamletea. Baada ya muda huyu atakuwa mtoaji zaka mtaani. Ni kweli au si kweli? Tuelewana vizuri. Lakini ikiwa tumpanga kwamba kila mafukara, tajua wenyewe bwana, kwani mimi ndiye nataka yeye akuwe fukara, haiendi hivyo. Wa fi amwalihim, katika pesa za Waislamu wanazochuma ni lazima kuwe kuna hakun maalum, kitu maalum cha kupangwa kupewa, lisaili wal mahrum, kwa yule ambaye hana anaomba na kwa yule ambaye sasa. Sadaka haipotezi mali ya mtu kupotea. Sisi kwa sababu ya kuwaacha watu kwenda hivyo, yule amekuwa mwizi, yule aitwa chokoraa, yule ni mshikaji watu ngeta, yule ukijenga nyumba badala ya kuangalia bedroom, wapoteza chuma kingi kwanza kwa kutengeza gates. Karibu gharama za kutengeza zile gates za kukulinda wewe ni sawa sawa na ile gharama ya nyumba. Utengeze gate ya mbele, utengeze gate ya kuingia, utengeze makufuli ya bedroom, uweke safe sasa ya kulinda mali yako yote. Wewe huna habari kwamba safe watu hubeba kama jeneza wakatoka nayo? Iko hakuna. Ingekuwa tulimpa huyu akawa mfanyaji biashara mwenzetu, akawa yeye ni mtu wa kuteka maji, akawa yeye ni mtu wa kutengeza mifereji, tungeishi na amani na ile gharama ya mageti ingekuwa hakuna. Tumeishi katika vijiji fulani, mtu amefunga nyumba yake mlango, si kwa sababu yuogopa mwizi, yuogopa mbuzi tu wasingia au mbwa kwenda kuchafua, lakini nyumba inaachwa wazi, anakwenda shughuli zake pengine mpaka jioni tena. Kile kitu anafungia nyumba ilikuwa pengine mkamti tu hivyo, kwa kufanya hivi mlango usiweze kuwa wazi kwa sababu ya kuingia. Watu wameishi maisha hayo, si mbali sana, miaka 30, 40, 50 nyuma. Lakini sasa ikiwa wewe una mpango wa kutoka, Wende ukatafute maviro ya madirishani, maviro ya milango, maviro ya geti. Viro zimetengezwa na mtu, zitavunjwa na mtu tu. Na kufuli yangu ilikuwa madhubuti. Italy bana. Italy nini? Kuna mtu alitia geti yake kufuli 1 2 3. Vijana wakaja wakachimba, wakaichukua kama jeneza, wakatupa, wakaingia ndani ya nyumba. Akija zile viro ziko zimeshika mlango, lakini geti iko wapi? Iko chini. Sadaka haiharibu, haipunguzi mali ya Muislamu. Toa sadaka leo, kesho, keshokutwa utakuta katika mtaa wako hakuna. Wakati mmoja nilikuwa na kazi kazi zinazonifanya kusafiri safiri sana. Basi nikienda nje, watoto wangu wadogo, naja na vitu vya kiasi chao sana, nikinunua vijibaskili vya mtoto mkubwa, mtoto mdogo, mtoto hivi, mtoto hivi. Sasa katika mtaa ninaokaa, nikija kazini, nikirudi jioni, baskili ya mtoto fulani imeibiwa. Nasikia tabu, nasikia dhiki. Nikakaa, nikija baskili ya mtoto fulani, na mimi nikinunua the best zile, hizi kuna honi, hizi ziko na kengele fani fani. Hizo kengele ndio zinawaambia watoto majirani kuwa kuna chuma pale. Basi kama naishi maisha yanasumbua. Sasa mimi nitawaambia watoto wapande baskili bedroom? Ha? Haingii akilini. Nikaja nikasoma baadhi ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikawafanya marafiki wale watoto wa hizi. Wakija, si waliitwa chokora? Nini wameitwa chokora? Kwa sababu wanachokora chakula katika mapipa. Kabla sijatoka nanunua mkate, baada ya watu washakunywa chai, nanunua mikate mitatu minne. Alhamdulillah, nafasi ilikuwa hainisumbui. Vijana, hakuna kuchokora machokora. Mikate yenu hii na chai ngoja inaletwa saa hii. Wakiniogopa kwanza, wakiona labuda washaiba baskili za watoto wangu, labuda mimi nataka ainame kuchukua mkate, na wapa kwa raha mpaka wakazoea. Wakija nyumbani asubuhi, naambia mfanyikazi, wakija hawa watoto watilie hiki, kuna chakula kimebakia, watilie wakae wale, usiwatupie hivi. Sikwenda zaidi ya miezi 6, wakawa wao ndio wanalinda nyumba sasa. Nikija mzee, kulikuwa hapa kuna kijana mwingine mbaya sana sisi, lakini tulipomuona hapa ilibidi tukae hapa mpaka asiingie ndani ya nyumba, asichukue baskili, asichukue hivi. Ikanigeukia miezi 6 iliyobakia, ikawa naishi vizuri. Wakawa wakachukua juhudi kuwachukua watoto wangu kuwapeleka skuli, wasipambane na wahuni. Jioni wanakwenda, sikuwatuma, jioni wanakwenda kuwachukua, wanarudi na watilie chakula pamoja. Nikawa katika pale mtaani mimi ndiyo king. Gharama yote ya baskili zangu zilizoibiwa katika within 6 months ikarudisha hali ikawa sawa sawa. Nikapata na jirani namba 2, tukaulizana nini shekhi kinaendelea, hawa machokorao na hapa hii chakula. Nikamwambia ukitoa hapa hawa watakula wewe. Ni wewe tu waona umwerevu kwa sababu una school, una makufuli ya viro yamevunjwa mangapi? Madirisha mangapi yamevunjwa? Wakati mmoja nakumbuka jambo baya lilinipata. Kulizima stima karibu saa 9 za usiku. Nilikuwa na akiba ya mishumaa ile heavy ile. Tukawasha mishumaa. Tukakaa mpaka asubuhi, tukatawadha, tukaswali, tukatoka. Mishumaa yote iliwahi kuzimwa, lakini kuna mshumaa mmoja ulikuwa umewekwa juu ya sink ya bathroom.
Hii hatukuielewa. Ikashuka ile, ikachoma ile plastic, ikenda mpaka kuna vile mbao zikashika moto, ukaanza kwenda ukachomoza kwa madirishani. Vijana wangu wale, kuna moto huku, moshi, angalia, ona, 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 ona. Wakija ukiangalia nyumbani makufuli tumefunga, hawa watu wasiotoka, hata gari haiko, wameenda. Sasa huo moto utaleta balaa. Wakavunja dirisha la chooni, wakalivunja, ilikuwa hakuna namna, wakalivunja, wakaweka mawe, wakapanda. Wakija ilikuwa tayari moto sasa unakwenda sehemu mbaya, ungepata curtains na nino, ingekuwa mambo maafa. Wakazima moto, wakamaliza, lakini sasa dirisha liko wazi, kuondoka aweza kuja mzima moto mwingine. Wakakaa. Kisa ambacho kimetokea tangu saa 1 asubuhi, nimerudi nyumbani saa 1, wa vijana wamezunguka pale. Ubinadamu ukaanza. Hawa vijana basi hata kama wanataka chakula wote saa hizi, so ngoja basi niingie angalau kupikwe. Wakaniona niona, mzee umeshinda salama? Pole mzee, angalia, unaona moshi huu, ilikuwa moto asubuhi, mliacha mshumaa, ilileta shida sana, hatukuwa na namna, ikabidi tuvunje hili dirisha. Sasa sisi tulikuwa tunataka kuondoka kwenda zetu, lakini tunataka ufungue mlango uingie ndani, uangalie vitu vyako vyote viko salama, tusiondoke hujatuona, kumbe kumeibiwa kitu, ukawa na wasiwasi nani amechukua. Hapana vijana, nimewaamini, nasema hatuendi mpaka uingie. Kaingia na nyumba, nikakagua hivi na hivi, vitu vyote viko salama. Nikaangalia senti zilizobakia mfukoni, nikaja nazo. Nyumba iko salama, chukueni. Sema hapana, leo tutaki pesa, si tutaka wewe ukuwe salama tu. Sadaka haizuii, haimfukarishi Muislamu. Utapata. Ningeweka askari wangapi mimi kulinda nyumba? Huu ni mfano mdogo, ningeweka askari wangapi? Kwa hivi ukiambiwa toa, wewe akili yako inayo tu, huyu malaya, huyu muombaji tu, huyu. Jizoezeshe hii tabia, itakusaidia siku moja, hutaamini yale ambayo utafanya. Na ambiwa yule bwana kwamba thawabu zako Mwenyezi Mungu amekupa, na sadaka zote tatu uliompa mwizi na uliompa fukara, ulimpa mwizi, ukampa malaya, ukampa tajiri, hii thawabu zote zimekubaliwa. Yule mwizi siku ile hakuiba tena, na kilichobakia katika sadaka yako amekwenda fanya fanya mradi auza kuni saa hii. Hakuwa akiiba kwa kutaka kuiba, hakuwa na rasilimali ya kuanzisha kile ambacho aweza kufanya. Tumewaacha wangapi? Wapakaji rangi wangapi? Wakati fulani mkishikana mimi na wenzangu mitaani, we kijana wajua kupiga viatu rangi, wacha kuomba, wajua kupiga viatu rangi, manake hivi ndio vitu rasilimali rahisi. Brashi, wataka nini? Mimi nataka brashi mbili, nataka sijui nini hivi hivi, tukamnunulia tukampa. Akataka kupiga viatu vyetu bure, tukakataa. Viatu vyetu tuchaji zaidi, tumpromote asimame. Inakwenda haiendi. Tungeweza ku solve problem nyingi kwa hadithi hii. Ishara yake, yule sadaka uliyompa mwizi hakuiba tena. Hakuwa kuiba, kuiba ilikuwa ni hatari kwake. Yeye hajui na yeye atapatikana siku gani, atapigwa risasi siku gani, au atafanywa mob justice siku gani. Kwa hivyo hata yeye alikuwa anaiba kwa ujanja ujanja. Ulipompa, ambiwa huyu, ulipompa ile sadaka, Alijifanyia mpango wa kupata chakula bila ya kuiba. Tumeondoa problem, hatukuondoa? Na tunakwenda kwa fikra za Kiislamu, si za dunia. Za dunia ilikuwa na shilingi 100 umetoa 40, zimebakia 60. Kiislamu si hivyo. Kuna rehma ya Mwenyezi Mungu, kuna baraka ya Mwenyezi Mungu, kuna taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malaya ametoa sadaka siku ya pili, amempa malaya. Akaambiwa yule malaya alikuwa anaanza kujifundisha umalaya kwa sababu hapati kitu, ikabidi angie mitaani kujiuza, ambapo katika kujiuza huku kutaleta watoto vijego, wataleta wewe waona hawa watoto machokoramu, watoto wa nani? Wengine binamu zetu, kwa sababu mamake mtaa wa pili tu hapa, barabara ya pili, zinazokuja kuchukua wale wanaojipanga mule, si baskili, wanakwenda na Mercedes, wanaingia katika mapajero, wanaingia katika magari makubwa. Nasema kweli au naiona peke yangu? Koinange Street ni maarufu sana, watu wote wanajua, au najua mimi tu? Mmoja anambia katika marafiki, katika wenzetu hapa, Sheikh, ukitaka chunga heshima yako barabara hii, hata kama una dharura gani usipite usiku. Kuna nini? We Sheikh, watu wako uchi, ready made. Nani amesababisha hii? Amesababisha hii mwenye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake, mali ambayo Mwenyezi Mungu ameiacha katika mikono ya matajiri yatosha kuwalisha watu na kuwavisha, lakini wamebana watu, hutaki kutoa. Mtu akitaka kutoa ni bunduki amepigwa. Sasa yule malaya hakuwa akifanya zoezi lile kwa kutaka, hata yeye amewambia watu ni jambo alikuwa akiona haya sana. Ulipompa ile sadaka aliweza kuchunga chunga, akaweza kupika kidheri kuuzia watu. Kumbe ni mpishi mzuri. Sasa ni mama pima, ni mama kidheri, mwite utakavyo, ni mama uji, lakini waishi na heshima yake na kusaidia watu ambao wanataka kula chakula rahisi. Sawa, tumesaidika, tukusaidika. Ulitoa sadaka ukampa tajiri bakhili, mtajiri lakini bakhili. Senti za mfuko huu kwenda huku mpaka tupate visa tena ile. Toa hii senti kwa mmoja aliniona nilikuwa ninavaa kanzu transparent, natia senti hapa, nafikiri 1000 ya shout yaonekana. Sheikh, wajitia katika hatari wewe namna hii. Sasa mnafanyaje? Pesa wazi namna hii, hata sisi ambao tuna nia safi tuweza kukuvamia. Ala, inkuwa nkuvamiana tena sisi tuna dharura, wewe chukua senti ya tembea tuiona hivi yang'ara. Kwa nini kuniangalia hapa? Kwa nini uangalie hapa tukamkwana? Hizi ni habari ziko, watu wanaogopa hata wewe kutembea na senti namna hii. Lakini ikiwa kila mmoja ana zake, yule ni kibarua chake, yule ni mpigaji viatu, yule ni msafishaji magari, yule ni hivi, tutaishi vizuri na heshima zetu. Sasa zile pesa ulizotoa kumpa tajiri, mtu ni tajiri, lakini hapa msikitini anjifanya avaa ndala za kupasuka pasuka, kanzu yake pia lazima kifungo hiki ni blue, hiki green, hiki hakuna. Hamjaona watu namna hiyo? Si watu kidogo, si watu kidogo. Suruali ikiwekwa zipu hii, inkuja zipu half, haipandi juu nini, yani mumuone kwamba yeye taabani sana. Ambio ulipompa sadaka yule bwana alishtuka. Mimi nimejiweka katika umaskini mpaka watu wanaona mimi ndio nafaa kupewa sadaka. Hapana, njoni wape wenye dharura zao bana, mimi nina mali.
Akavaa vizuri, akarehemu watu. Kwa hivi hii ndiyo ilikuwa tabia ya Nabii Muhammad katika kuziona hali za watu. Usizunguke tu na kupiga piga kelele, angalia hali za watu. Wallahi waizi siku hizi hivi, majambazi wengi, nini wengi. Wewe na mimi na mwenzetu ndio tunaosababisha hali ya maafa katika maisha. Lakini tungemshika Mwenyezi Mungu, wa mimma razaqnahum wa mimma, lazima uelewe policy ya Qur'an. Mwenyezi Mungu kila akisukuma katika kuambia watu watoe, anakuambia wewe kwanza ukitoacho umekipata wapi? Wa mimma razaqnahum, wewe tulikupa. Kwa nini wewe hutaki kuwapa watu? Na hukuambiwa umwage tu hivi. Katika maskini 10 shika mmoja. Kijana, tutakupatia kazi. Ah, mimi sina kazi. Kuna rafiki yangu ana petrol station, nitazungumza naye akusaidie uweke pale. Kuwa mwaminifu, usi let down. Na yule ashike yule, na yule ashike yule, na yule ashike yule. Dunia yetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliitengeza Madina ikawa mtu aweza kusimama barabarani mchana mzima. Anasimama barabarani mchana mzima. Nini wewe tangu saa hizo uko hapa? Kuna mtu ametupa amana yake, sitaki kuigusa. Wajua katika kuigusa inaweza kukubadilisha roho. Waweza kusamehe pengine zile alizotupa shilingi 50, waweza kusamehe pengine shilingi 300, lakini dola 6,000 7,000, hii ni riziki mantasha. Hamjasikia aya hiyo ikusomwa? Hii ni riziki mantasha. Ye mwenyewe Mwenyezi Mungu kuiata hapa, aniatia mimi, atakuniondolea mimi umaskini. Hakuna mambo hayo Kiislamu. Ni story ndefu nyingine. Maajabu, maajabu, watu wako wanaoweza katika msikiti huu miaka mingi iliyopita kulikuwa na bwana mmoja hapa, Allah yarhamu, kijana mzuri sana, makamu. Katika kufagia kusafisha safisha hapa na pale, akaokota wallet ya mtu. Akija kiangalia kuna dola 2,000 ndani, miaka ya 80 huko. Na alikuwa kijana maskini sana. Mimi kumjua umri wote nilomjua, ninamjua na kanzu moja tu. Sikumuona akivaa kanzu ya blue wala ya green. Kikanzu chake kimoja ndio akiwa yafanya fanya kazi za maji, anakitoa anakiweka, anafanya kazi hivi. Akaokota dola 2,000. Ulikuwa msikiti haujajengwa hivi, huko ulikuwa sehemu. Bas anafanya kazi yake kusafisha safisha safisha safisha, ameziondoa pale alipozipata, amezitenga pahali. Mara muona mtu mmoja amekuja, kijana mmoja alikuwa Mwamerika, Black American hao. Kama vile alivyokuja, what's the problem? Kuna mtu ameona. Sasa yeye pia hataki yule Mwamerika kutaja kwa dola 2,000. Kuna mtu ameona kitu yoyote ameanguka, akamwambia like what? Akamsukuma sukuma mpaka akazitaja. Oh, tulia. Akaenda akachukua wallet yake akampa, akamwambia count them. No, it's okay. No, you must count them. Zisipungue ukaona nilichukua nusu. Kijana akahesabu ta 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 ta, akaona ziko sawa sawa sawa, akachopoa dola 200 Akamwambia chukua hiyo senti yako. Akamwambia sitaki. Mimi sikukufanyia wewe, ninafanya kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Aliyekupanga wewe kuwa nazo, mimi kukosa ni Mwenyezi Mungu, si wewe. Usinifundishe kufanya kheri kwa sababu ya kupewa. Kijana aliinsist sana, lazima huyu achukue pesa. Mwambia never, siwezi. Na usinifundishe mimi kuzoea. Nitakuwa sasa ala, kumbe mimi kila nikipata wallet nitapata dola 200. Itakuwa sasa sina kazi nyingine. Nikipita pita ukipiga piga macho. Kwa hivyo wako watu kwa tabia za Kiislamu namna hii, wako watu si kidogo. Inshallah Mwenyezi Mungu atatupa Uislamu. Sasa Mtume alipambana na tabia za watu wa tabi'atu hayatihim min alqasawa, waliokuwa na tabia mbovu za uzito na jeuri, wa ruhu alfardiyya, ubinafsi, uselfish. Fakana yubayinu lahum khuluqahu. Sasa Mtume hapa hakuenua bakora kupiga watu, alionyesha tabia zake. Haya mambo tutayarakibisha kwa tabia njema. Wa khaliqin nasa bikhuluqin hasanin. Ukitangamana na watu, tangamana na tabia njema, uaminifu, subra, uvumilivu na kadhalika. Wayatma'innuhum ala masalihim, na Mtume akiwaambia inshallah hili litaleta baraka, hili litaleta baraka, hili litaleta baraka. Mtume anatoka msikitini anatembea mashambani. Katika mji wa Madina kulikuwa na mabadiliko makubwa kwa maisha ya Maka aliyoishi Nabii Muhammad. Pata Madina ni mji rutuba, una ardhi za kilimo. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiadmaya sana mambo yale. Mara nyingine anatoka msikitini, hakuwa mtume tu kiblani, msikitini, kiblani, msikitini. Mara nyingine anatoka nje, anakwenda mashamba. Akaenda katika barabara fulani za Madina, akatokezea mitende imestawi vizuri sana, vizuri sana. Nabii Muhammad huku yuenda anaikagua ile mitende, akawa yuwasema, ya Rabbi, jalia aliyefanya kheri hii ni Muislamu. Bibi mwenye shamba kumbe alikuwa yuko shamba saa hizo atengeza tengeza, ambia naam ya Rasulullah, hawa ni vijana wa Kiislamu waliofanya hivi. Hili ni shamba la vijana wa Kiislamu ndio walioimarisha mitende hii. Baiona tabia ya Mtume inatupeleka wapi saa hii? Tufanya vizuri. Mtume akatangaza neno lake kubwa, yoyote katika Muislamu atakayepanda mti, mti huu ukaleta matunda, wakala ndege au wakala binadamu au wakala, akasema mpaka hata wale waizi wakala ndani yake, huyo thawabu zake zitaandikwa maisha. Twaweza kwenda kutengeneza mashamba ambao yengewanusuru waizi wengi, wanapopata chakula wengepata usingizi kama watu wengine, ingeondoka balaa hii. Na kadhalika tungekuwa Waislamu. Alaikum bitijara, mambo ya biashara Nabii Muhammad ameyasukuma kwa Waislamu. Attajiru saduq, attajiru saduq almuslim. Hadithi ndefu kidogo, lakini maana ya hadithi nayakumbuka. Yule mfanye biashara mkweli katika Waislamu ambaye atakuwa ni Muislamu atafufuliwa siku ya Kiyama na kundi la manabii na mashuhada. Zikishikwa biashara na Waislamu, mambo yatakwenda kiuadilifu.
Nabii Muhammad anapita sokoni, badala ya kucheck msikitini na mambo ya udhu, kadhalika anapita sokoni kuangalia mazingira ya soko. Anatia mkono wake sallallahu alaihi wasallam katika chakula, mchele au ngano au ilikuwa whatever, mtama sijui, lakini ametia mkono akapata kuna majimaji. Mbona wewe umefanya, mbona kuna majimaji katika chakula? Mbona wauzie watu chakula? Yule akajitetea, ilikuwa ni maji, ilikuwa hivi. Kwa nini usichukue ile ya maji ukaweka juu, mwenye kununua akaja akaona? Tusikizane vizuri. Ingekuwa Waislamu soko zao ni transparent. Ikiwa tamata ni mbovu inawekwa juu, badala ya kuweka chini ukaweka hivyo, kisha ndio ukaweka tomato mzuri. Ingekuwa vitunguu vya Waislamu vinaanza kuwa vizima kutoka chini mpaka juu, badala ya kuweka vibovu alafu udanganye watu kwa vitunguu viwili vitatu vikubwa juu. Mtu akienda nyumbani ndio anakuwa anapata. Tukipata soko za Waislamu zitafanya kazi namna hiyo, baraka yake hatuiwezi. Ni kweli au si kweli? Lakini tumeamua na sisi kuwa mwerevu ni kuwa kidogo mtu wa matata matata. Niliwaambia hapa kisa, mtu alimtuma mtoto wake. Napenda hiki kisa kukisema sana kwa sababu chatumika sana. Mtu alimtuma mtoto dukani akampa shilingi 100, nenda kalete whatever maziwa au nini. Kijana akaenda dukani, lakini aliporudi akaja na chenji ya 200. Ilikuwa ikiwa amenunua maziwa shilingi 50 au 30, aje na chenji iliyobakia katika shilingi 100, lakini alikuja na chenji ya kama amepewa 200. Babake akampiga kifua, simba kweli wallahi. Watoto wa Kiislamu wa very clever. Pumbavu yako hakuna. Umemfundisha nini huyu mtoto? Tumemfundisha nini saizi? Unamwita simba mwizi. Kwa hivi Nabii Muhammad akaamua sasa, fakana yubayinu lahum khuluqahu, kueneza tabia za Kiislamu. Tabia za Kiislamu. Nilikuwa live jana wakati wa saa between saa 2:30 to saa 3:30 katika television fulani. Nilikuwa naenda live. The discussion was mambo ya mahari na nini na nini na nini. Tukifika nusu amepiga simu Mkristo mwanamke, mimi si Muislamu lakini na admire sana mambo ya mahari na program zenu Waislamu. Nafurahikiwa sana. Kwa nini? Nimekuja katika kipande kwamba Nabii Muhammad amehimiza mahari yawe chini yasipande juu. Kila tunapopandisha mahari juu na veli juu na holi juu, vijana wanazorota kuoa, uzinifu unaingia. Nasema kweli au napigwa na baridi? Kwa chefuka. Mtu amwambia mtu alikuja posa. Oh, okay, tumesikia, lakini haya maneno lazima tukae chini tuzungumze. So, waambie wazazi wako, mimi kukaa na nyinyi kuzungumza, ile time yangu ya kukaa na nyinyi kudiscuss, wamekwenda taka binti yake. Kudiscuss hiyo habari, mtaleta 2 million. Na hiyo usione ndio nimekubali, naweza kubali, naweza kataa. Lakini 2 million lazima. Na Waswahili wamezua mambo mengi, na kwenda harusi, kwenda kumposea kijana mmoja hapa, tukasikizana, msichana mwenyewe hako. Mahari ni mali ya msichana anayeolewa, si akina mzee kwenda kutafuta kanzu. Ongeza hizo kwa sababu na sisi pia hatuna nguo. Tutakuja katika harusi yako tukae. Kwa hivi mahari mengi yanaongezwa kusaidia watu. Hapana, hayakuja mahari kwa mipango hiyo.
Nabii Muhammad amwambia sahaba, mahari lete, hata kama ni pete ya chuma lete, tumalize maneno. Mwende mkaishi, mtapanana wenyewe, mtaendelea wenyewe. Si tunakwenda fanya mahari ni supermarket sasa hivi. Peleka habari, tumshamaliza, tutaka hapana, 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 ngoja, mmesahau Sheikh, usifanye haraka, ngoja, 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 ngoja. Kuna nini? Kuna pipa la nyanya. Pipa la nyanya. Kwa kimila yetu huyu msichana ambaye mwataka kumuoa ndiye aliyekuwa anamtekea nyanyake maji. Sasa kumuondoa huyu nyanya atakuwa hana maji, lile pipa la maji lazima bwana harusi alipe. Naenda vizuri? Kwetu huko Coast kumepasuka mambo, kuna ukaja, mimi sijui Kiswahili ukaja nini, lakini kuna kilemba cha mzee, yani mzee pia lazima naye apewe mahari. Waolewa wewe? Yamekuwa mambo ya mambo ya ndoa yamekuwa mambo mazito. Vijana piga piga mbinjo, we mweke tu, we ngoja 2 million, sisi tutakutengezea huyu. Msichana mmoja amwambia boyfriend, sipendi kusema hii lakini nawaeleza mambo yanavyoharibika, huharibika vibaya sana. Amekwenda kijana ameposa, wakamtia huko, akarudisha huko. Kwanza wafanya kazi gani kijana? Anafanya kazi ya kampuni gani? Position? Mimi pale clerk. Clerk. Njoo kesho. Sijui babu ya nani hajakuja. Oh, shangazi yake hajakubali. Msichana akamwita kijana, anamwambia sikiza. Mimi nakujua tabia yako, mcha Mungu na mimi namcha Mungu. Lakini tutatakana hii ndoa, hawa watakuchezea. Hivi ninavyowasikia huku ndani, wewe huqualify kwao kwa sababu wewe ni clerk. Hawa wataka manager, wataka MD. Sasa wajua, nikwambie, nakupa ushauri mimi. Tufanye nini? Amwambia nitia mimba. Mimi ni bikra saa hii, sikwambii hivyo kwa mimi ni mchafu, lakini hatuna namna ya kuendelea katika ndoa hii. Wewe nitia mimba. Wakishaona nimefura katumbo, watakuletea kwa Al-Fatiha, chukua mahari fanicha, mahari tutaka kujua ni hino honeymoon yao watakwenda vipi. Honeymoon pia mahari. Napewa habari veli ile ya nguo ya kuvaa madakika tu bibi harusi kutolewa, ile nyeupe ile ya kumwagika mwagika huko kutafuta hasad. Watu ulioalika wamekuja, wengine hawana nguo, wewe anakuona nguo inashikwa huko nyuma kama, na hiyo nguo utavaa siku nyingine. Hiyo kama sanda, usisikie mtu kuvaa sanda. Iko siku nyingine mtu aweza kwenda harusini amvaa veli, atakwenda matangani amevaa veli, yakodishwa mpaka kufikia 50,000 shilling Nairobi. Nyinyi mliona tu pale, kumbe la kukodisha. Hiyo 50,000 katika gharama za mahari ambayo ongeza kwa sababu maveli siku hizi ya ghali sana. Mimi nitavaa veli. Kwa hivyo ndugu zangu, mambo yakipelekwa nje ya boma la Kiislamu yanaleta, wewe waona tu, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, na wachunge sana wale watu wanaokwenda kinyume na fikra za Mtume, antusibahum fitna, watapatikana na fitna mbalimbali. Sisi katika mkoa wa kaunti ya Kilifi mwaka baina ya 2017 na 18 wametiwa mimba wasichana 300,000.
Mimba hizi zimetoka wapi? Ni mvua iliwanyeshea? Wakiwa interviewed, sisi mimba sana tunapata katika matanga, disco matanga, kwa sababu ikifanywa disco huwa tunacheza mpaka asubuhi, katika basi tuna nani ameleta disco matanga? Mtume akwambia msiba siku tatu mwisho. Tena msiba siku tatu mshazika. Leo kwa sababu tutakachanga sanduku. Tulipokuja sasa mila kuchanga sanduku na kuchanga tutakazompa pasta kuja kutuombea, imepandisha bei ya matanga. Ni lazima tupige disco nayo pia, hiyo disco yenye kukodisha mwezi mzima kukusanya pesa za sanduku, watoto wapata mimba. Kisha mwenye kupata mimba hatumtarajii kumaliza kusoma, mwenye kupata mimba hatumtarajii kuolewa tena, mwenye kupata mimba imekuwa sasa ni mchezo wa paka na panya mitaani. Ndugu zangu, Nabii Muhammad aliona kwamba sasa badali ya kusoma tu vitabu, Nabii Muhammad aliona fakana yubayyin lahum khuluqahu, akabidi ajitokeze kutoa tabia za kheri na tabia za uaminifu na tabia za subra na tabia za kanaa na tabia za mambo chungu nzima yaliyopeleka dini hii mbele, na kuwapa moyo watu ala masalihihim. Ukipanda mti yale matawi yakipata kufinika mtu kivuli, wewe utapata thawabu. Ukipanda mti akakula ndege matunda yake, wewe utapata thawabu. Ukipanda mti ule hata kama umeibiwa, mwizi amekuja ameiba, pia Mwenyezi Mungu anakulipa thawabu. Nani kama Muislamu? Kila jambo ni maslaha, kila jambo ni kheri, kila jambo ni mafanikio katika maisha yetu. Lakini wayuamiluhum ala qadri uqulihim, Nabii Muhammad anakwenda na tabia za watu, anaamiliana na watu kwa kiasi cha akili zao. Mara nyingi alikuwa anauliza kabla hajaenda katika miji fulani, hawa watu ni aina gani? Hawa watu wanakula nini? Uchumi wao uko vipi? Hali zao za kimaisha ni hali za namna gani? Fakana bihim rahiman, akiwapata wanadhiki Mtume Muhammad anakuwa na masikitiko sana ya kuona watu kwa nini wako chini. Kadhalika walahum murabbiyan, anajitokezea Nabii Muhammad kuwalea watu katika tabia za mwelekeo wa kheri, wa muslihan, na kuwatengeza watu mbalimbali. Hakwenda falam yasluk ma'ahum, hakuamiliana na watu aliyokutana nao maslaka muluki asrihi maa raayahum, walivyokuwa wakifanya watawala wao kwa raia. Lazima kuwe na kikundi cha watu 70 ndio watukufu wao, ndio wakuenukiwa wao, ndio wakusalimiwa wao, ndio wakubebwa wao, ndio wakupikiwa, lakini the rest of the nihino watu ni hahe hohe. Mtume Muhammad hakutaka uhahe hohe kwa yoyote katika watu wake, bal alikuwa muslihan, akitengeza watu, akitengeza hali za watu mbalimbali. Sasa Nabii Muhammad hakuwa kama watawala waliopita wanapokuwa na raia zao, alladhina kanu yunhinuna amamahum, wale wampitia mtu imbakia umtaje tu katika rukuu, na unakuwa unazungumza na mwanaume mwenzako unapiga magoti mpaka chini. Ana nini huyu apigiwe magoti? Ah, huyu ni mtawala. Ni kweli si kweli? Kwa hivi kinachopatikana kuwatukuza wale, kuanguka nyinyi.
Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakaa nyumba yake miezi mitatu, hakujawashwa moto ya kupika chakula kinachopatikana, anawapelekea ahlu sufa, maskini waliokuwa wakikaa msikitini. Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kanu yunhinuna amamahum, waliokuwa wakiwainamia watu, au yasjuduna, au watu kusujudia watu. Imepatikana katika maisha, watu wanasujudia watu, watu wanasujudia. Kuna watu wanasujudiwa duniani, hatuna haja kwenda mbali. Wakanu dunahum mahjubin, na watu wengine hawana ruhusa kuona wakubwa wao siku zote mwisho katika mkubwa yuko hapa, wao ni watu wa kwa maili 2 nyuma, huwezi kwenda karibu haja zako mpaka utume mtu na mtu na mtu na mtu na mtu na mtu, hata ukija ukijibiwa ushakufa. Hakuwa Mtume Muhammad wa namna hiyo. Akisikia watu wanatabu anainuka, anainuka yeye mwenyewe mzima na anawafuatia. Amelala siku moja sallallahu alayhi wasallam, kwa mbali asikia kelele, Madina imevamiwa. Akiangalia, taimu ya kuamsha watu hana, hatari inakuja nje ya Madina. Akitoka nje, farasi wake wamefungwa mbali, alikuwa na farasi namba kadha, ngamia wake wamefungwa, inaitwa nini ile, mbali na nyumbani kwake. Kuna bwana mmoja amefunga farasi wake pale, hana zile lijam, hana nini. Nabii Muhammad anarukia farasi, nabii anarukia farasi. Wewe ushamwona shekhe kufurukia farasi? Ha? Hatuwezi kurukia paka, utarukia farasi? Nabii Muhammad amekimbia sehemu ya hatari. Katika kwenda, masahaba huku wameamka, zile kelele zilizidi, masahaba wakaamka, msimwamshe mtume, wacha tukamalize sisi. Wakijitengeza tengeza, wakenda wamkuta yeye arudi, asema nishamaliza mimi, nishamaliza. Ilikuwa tabu tabu kidogo, nishamaliza, kwisha, rudini mkalale. Ushamwona kingi namna hiyo? Nani kama Uislamu? Sallallahu alayhi wa ali wasallam. Kwa hivi wa idha khatabuhum, na baadhi ya makingi na wafalme wanapokwenda raia zao walioruhusiwa kwenda kusema na wao, yukhatibunahum, iltazamu biibarati at-ta'dhim. Kabla hujamweleza haja yako, kwanza uanguke chini, wewe ndiye bwana, bwana wa mabwana, wewe ndiye bwana, bwana wa mabwana, ufanyaje? Mpaka ukija ukifika kusema haja yako ushakufa. Tuelewa vizuri? Kwa hivyo ndugu zangu, lazima tuwe na tabia hizi. Ni tabia za mikutano, ni tabia za jumuiya, ni tabia za wewe na nyumba yako hata pia. Sallallahu alayhi wasallam. Ama Rasulu sallallahu alayhi wasallam, alivyokuwa tabia yake Nabii Muhammad. Sasa Mtume asema wacha habari ya silaha, sasa tunawaamili watu kwa tabia, tunawafundisha watu namna ya kudili na watu. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin, kuweni na tabia nzuri za kudili na watu. Akazungusha Mtume tabia hii. Ama rasulu, akawa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fakana ka ahadihim yukhatibunahu, akawa kama mmoja wao, kila anayetaka kusema lake aweza kuzungumza na Mtume ana kwa ana. Anakwenda amefuatana na wasahaba wakubwa, anakuta njiani kuna mwanamke mmoja mtu mzima anaambia Muhammad, na haja ya kuzungumza na wewe. Mtume ameacha kikosi, amezunguka, amekwenda mpaka kwa yule mama.
Yeye ndiyo ameinama kumpa yule mama masikio atie kile anataka kumwambia. Mfanyie wewe polisi wetu uone. Wacha rais, mfanyie wewe polisi wetu uone. Anakwenda Mtume, anaacha baraza lake la masahaba, anamjia mama aliyesimama kando ya barabara ambaye hawezi kujitokeza barabarani, anaambia Muhammad, niko na dharura na wewe. Anakuja Mtume ndio anainama kufuata mdomo wa mama anayesema. Jifundishe wewe tabia hii. Mungu amekupa watoto wakubwa na wadogo. Kuna watoto waweza kuzungumza na wewe hivi, lakini irhamu man fil ardhi yarhamukum man fis samaa, rehemu watoto wako. Kuna watoto yataka jifundishe kuinama kuwasikiza wao. Kuna wagonjwa, jaribu nenda hospitali, inama wewe kuwasikiza walipo, kwa sababu hawawezi kuenuka kwa sababu ya afya zao na kadhalika na kadhalika. Uangalie, fanyeni tabia hiyo kwa muda miezi mitatu tu, watu waweze kuelewa. Ukianza leo watu watashangaa, huyu jamaa atakuja kuomba kura huku. Kwa nini? Tunaona heshimu watu sana. Sasa mpaka watu wakuamini kwamba wewe si pretender, ni tabia yako. Sallallahu alayhi wasallam anazungumza vizuri hata na walio makafiri, wanamsumbua wengine, wanampa shida sana. Haamini kwamba hawa hawamsikii, hawamwelewi, anaamini ni jeuri tu. Amezungumza na Abu Jahl vikao 70, kafiri mkubwa duniani, Firauni wa umma huu. Nabii Muhammad ampoteza vipindi 70 kuzungumza na huyu, mpaka imekuja innaka la tahdi man ahbabta ya Muhammad walakin Allah yahdi man yasha. Ni Mungu tu atakayewaongoza wengine, si wewe. Imekuja katika mambo ya kuombea Mungu watu, ambiwa hata ukawaombea hawa mara 70, Mwenyezi Mungu anasema siwezi kusamehe. Asema lau Mungu anambia niongeze 71 ngeendelea. Waweza kumwombea mtu mara 70? Waweza kumwombea mtu dua mara 70? Ukiona anzidi sana atakadua, utakodisha mwalimu. Mwache mwalimu aje aseme na Mungu juu ya huyu mimi. Iko hakuna majumbani. Hujaona watu wanakodishwa kuja kuomba Mungu? Kwa nini hawaombi wenyewe ile family? Why? Kwa nini kuleta vijitoto vya madrasa kuja kuomba Mungu? Jeuri. Ud'uni astajib lakum, ni amri. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'ani. Mwambie Muhammad watu yoyote mwenye dharura kwake anambie mimi nasikia. Lakini waweza kumwambia Mungu za kwanza, bwana Mungu bwana, wewe anaambia habari ya dua tangu mwaka jana mimi naomba bwana mambo haya bwana mimi sidhani kama mmoja asema yeye hadhani kama Mungu amuona pale yuko. Hizi shida niko nazo mimi sidhani kama bwana anaziona. Nimemuomba sana. Mungu hataki jeuri hizo. Yataka ujue unaomba, unanyosha mikono, lakini bwana mkubwa ni yeye. Wa kuteremsha wakati atakao, wa kukupa wakati watakao. Amekuvisha nguo, amewavua nguo wangapi hawana nguo. Amekupa viatu, amewanyima wangapi viatu hawana. Amekupa chakula, amewanyima wangapi. Na si lazima kunyimwa chakula uwe huna pesa. Nenda hospitali sasa ukaangalia nothing by mouth. Imeandikwa ni kidaktari kijinasto kimeandika sticker huyu ni multimillionaire huko kwake, hapa nothing by, ana ruhusa ya kula. Iko hakuna. Si lazima ukose pesa. Mwenyezi Mungu aweza kukunyima chakula na pesa zako. Mbwa wako nyumbani anakunwa maziwa yako kabla ya wewe. Iko hakuna. Lazima tukae tukifikiria na mambo yaendavyo. Kwa hivyo ndugu zangu, ni tabia mbili tatu tutaka kuzieleza na mifano miwili mitatu aliyotuwekea Mtume Muhammad Ndio twende katika darasa ya Hijjatul Widaa. Katika hapa tumefika katika tarehe ya Mtume, tumefikia Mtume sasa ataka kwenda kuhiji. Mtume alipotaka kwenda kuhiji kulialikwa watu, kwa sababu anakwenda kufanya correction. Hija Al-Kaaba ilikuwa Maka, wameasi siku nyingi wale, wameijaza Al-Kaaba masanamu na hivi na hivi na hivi. Baada ya kuifundisha, baada ya kuyatoa masanamu na kupata ushindi, sasa Mtume yuwatangaza khudhu anni manasikakum, njoni muniangalie mimi hija inavyofanywa. Hilo ndio somo letu ambalo litakuwa mbele, lakini tuna tabia mbili tatu za kushindilia. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema sasa ni kipindi cha kuonesha watu tabia. Wewe na nyumba yako, wewe kazini kwako, wewe jirani zako, wewe. Kuna nafasi nyingi sana za kuonesha tabia njema, na tabia njema zinapendeza kila mtu, zinatia wasiwasi ikiwa hujakuwa kwa sababu ya ulivyo, watu hawaamini. Watu hawaamini. Nabii Muhammad anaingia ndani ya nyumba yake, mtume mkubwa, mtume mkubwa katika mitume wa dunia hii, na asema wala nabiyya ba'di, hakuna tena mtume mwingine atakuja, mimi nafunga kazi. Anaingia ndani ya nyumba anafagia. Ushamwona MD wewe kufagia nyumbani? Siulizi kwa ubaya. Kushona viatu, mtume anashona viatu. Kiatu gani kimekatika? Mtume anaingia anashona kiatu. Ushaona wewe manager akishona kiatu? Wewe wajua kwamba ukionekana Nabii Muhammad anaingia, mshakata nyama? Haijakatwa, let. Tengeza kisu anakatia. Aje babako nyumbani akukute wewe uko jikoni wakata nyama. Wallahi maskini, alhamdulillah, wallahi wallahi mwanangu ankaliwa Sheikh salala lakatishwa nyama kama punda. Nyama utakula mwenyewe ukatishwa kama punda. Subhanallah. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Inshallah ndugu zangu, kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu atamuondolea, kila mwenye tatizo lolote Mwenyezi Mungu ataliweka mbali. Ambaye ana kazi Mwenyezi Mungu ambarikie kazi yake, mwenye biashara Mwenyezi Mungu ampandishe na biashara yake, lakini ambaye hana kazi Mwenyezi Mungu ampe mradi wa kheri inshallah ambao utapeleka maisha yake mbele. Ambaye ana ugonjwa wowote au ana mgonjwa wake, jamaa yake yoyote ile katika maisha, Mwenyezi Mungu atamuondolea maradhi inshallah. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe mazuri yote, atuondolee visirani vyote. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalam.
الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني.